Wangu.
Tayari Kim? Mambo vipi?
Eh bwana, poa poa.
Bwana, unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Rashid Ramadhani au jina ni Kinemu, ndio hilo niliandika hapa ili kupunguza usumbufu kwa wadau wengine.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana mdau wangu.
Hebu siri ya mafanikio ya ushindi wa leo inatoka wapi? Ni nini?
Siri ya mafanikio ya ushindi wa leo ni kutokana na wachezaji wa kwanza wametokea kuipenda timu ya Yanga. Hiyo automatically iko hivyo. Alafu wale wanaoipenda timu ya Yanga wenyewe kwanza wana uwezo wa kucheza mpira. Mahodari, mafundi, wana udambu udambu kwenye miguu yao. Mtu anaweza hata kutumia mguu kama kijiko namna ya kauchore. Yaani ule udambu udambu umezidi. Sasa basi, kama hivyo ndivyo itatupelekea sisi Yanga kupata ushindi kila leo. Mwisho atasema oh, ana wanapendelewa. Watu watasahau kwamba watu wanaingiza magoli ndani ya unyavu kwa uwezo. Move inaanza nyuma kabisa.
Lakini msimu uliopita ilikuwa hivi hivi, matokeo yake mkaenda mbele, mkatepeta.
Asante. Msimu uliopita kwa macho yangu mimi, kwa sababu baadhi ya mechi nimeziona. Msimu uliopita sisi tulichangia sana katika swala zima la kutoa sare nyingi. Katika raundi ile ya kwanza, pamoja tulikuwa tunashinda, lakini tulikuwa tunatoa sare. Ndio maana mimi binafsi mtaani kwetu kule Mwananyamala Kisiwani, wadau wa Mwananyamala ninawaambia kwamba hakuna atakayepata bahati timu itoka, no, hakuna timu itakayopata bahati ya kutoa sare katika hii raundi ya kwanza. Timu itakayopata bahati ya kutoa sare ni raundi ya pili, tena yule ambaye anaona anaweza kushuka, bwana mzee, naomba niokoe, nitaumbuka mimi. Nakuta
Pila hili la leo unalipa jina gani pila la leo?
ili naweza nikasema jina la kitaalamu kama nitambua nitunge jina, nasema play of the confidence and the play of the confidence and the technician
Eh? Hebu irudie tena hiyo.
play in the confidence, samani play of the confidence for any people, for any player, for any player of the Young African teams, you know,
Maana yake.
and to be technician. Nikiwa namaanisha hivi, yani ni uchezaji uliokuwa ukitumika kwa, yani wachezaji wa nini wachezaji wa Yanga walikuwa wakicheza, yani kwanza kwa ujasiri mkubwa na pia wakacheza kwa mbinu nyingi. Sasa zile mbinu sasa, mimi Kiswahili naweza nikaongeza na udambu udambu ndio huo. Sasa hivi vitu hivi ni hatari sana katika performance. Ukiona mtu anacheza namna hiyo, kwanza anajiamini. Pili, anachokifanya hata kama mguu wake kiweka hivi, mpira na anauamuru uje utue hapa. Sio kitu kidogo. Kwa mfano ilivyopigwa ile na Kibwana Shomari. Kibwana Shomari alivyopiga pa ile cross yake ile. Hivyo alivyoipiga ile nani alivyokuwa post yengo kule. So kumbuka alikuwa position pembeni kabisa kule, sema kupiga kona kule. Akachilika kidogo. Akainyuka kidogo. Akainua hivyo inua, sio akakutana na fundi. Wala kuituliza tu. Da! Kwa nini? Kibwana Shomari alijiamini. Akaipiga. Naye Mayele akajiamini akaigusa nda. Nini imeleta? Imeleta matunda mazuri.
Kiwango cha Fei Toto nakizungumziaje leo?
Fei Toto mimi bado naendelea kusema yule ni mchezaji wa kimataifa. Anapocheza Tanzania ni kwa sababu ndio mtoto wa Tanzania, hana namna.
Lakini amekuwa na poor performance.
Hapana, hili sasa hili performance iko hivi. Kwa jinsi alivyocheza leo ni kwamba unajua ukiwa kishakuwa una udambu udambu katika performance, sometimes unakuwa unatamani na wenzako nao wafanane kama wewe. Kwa hiyo hutaki ile kuonekana sana, unaona kama kila kitu nitajumia, kila kitu acha ngoja nimgusie huyu. Sio maana nimchezee afunge yeye. Yaani unakuwa ulazimishi. Kwa sababu wengi walikuwa wakilazimisha hata Ulaya, walikuwa wanakosa magoli.
Watani wako wa jadi sasa unawaambia nini? La kuwaambia, hebu watambie watani wako wa jadi leo. Hebu jifarague kwa watani wako wa jadi leo.
Watani wangu wa jadi.
Jitokeze watani wako wa jadi wakuone.
Mashallah, mashallah. Mimi niseme watani wa jadi, kama mlikuwa mnaitazama Yanga kwamba ni Yanga ya kuweza kuipangia matokeo, wewe tunatoka zako nyumbani umekula umeshiba, unapanda gari unakuja kuipangia matokeo ya unataka Yanga ifungwe tena na kitumbo chako unainua, Yanga ifungwe leo, Yanga ifungwe leo. Hatari. Usipange matokeo namna hiyo. Ipe nafasi Yanga icheze mpira wake. Njoo sema matokeo yatakayotokea mimi nitakubaliana nayo. Lakini mimi nataka Yanga ifanyeje? Ifungwe. Ili usije baadaye ukajiumiza.
Hebu tamba sasa na Yanga yako. Hebu tamba wakuone na Yanga yako, tamba.
Yanga unanipala baba. Mayele, Mayele unanipala. Jamani nakuwa kwani kwa Mayele unanipala baba. Mayele unanipala baba. Endelea hivyo hivyo.